Kama unafanya poa. Leo ndio nimekuona kwa simu. Kama umevaa kakoti kengine hivi na uko uchi. Kusema ukweli, upande wa mama sisi unatuaibisha. Ikiwa unaweza tembea unacheza kama una nguo mbele ya watoto wako, wanakuona kila mahali. Akothee ufanyi vizuri. Alafu wakiongea ukweli unaanza kukua mkali. Wacha tukuambie, Nuru Okanga amekuambia tu ukweli. Na wacha kumtetesha, wacha kumtetesha, wacha kumtishia maisha. Tukipata kama Nuru Okanga hayuko, juu hata sisi wa mama tutaanguka na wewe fire fire. Juu kitu yenye unafanya ufanyi kitu mzuri. Wamama tuko wamama wa heshima, mtu mzazi ufaa uheshimike mbele ya watu wote. Wanakutukuza kwamba unasaidia watu, lakini sasa kusaidia kwako kumefika, unatembelea watu uchi. Hiyo si heshima. Heshima, jionyeshe heshima kwa mavazi, kwa matendo. Ndio hata sisi, hata ukikuja tunakukimbilia tukijua we ni mtu wa heshima. Lakini sasa hata ukikuja hapa Jacaranda na uko uchi hivyo, ni mama mgani atakukimbilia? Hiyo bwana ni aibu kubwa sana. Wacha kutishia wananchi wanapokuambia ukweli. Mumama tunaficha uchi yetu. Kwa nini usikojoa mbele ya wanaume? Ni lazima utafute mahali pa kwenda kukojoa. Saizi wewe umefika unatembelea watu uchi mbele ya wanaume. Uchi ilitiliwa usiku wewe na mme wako ama na rafiki yako mpendo wako mmenye mmekutana na yeye. Sio kuonyesha uchi yako kila mtu. Kwa hivyo mama Akothee tunakuambia hivi sasa, mimi kama Evelyn nimesimama hapo na ninakuambia ukweli.
Mwambie.
Tenda kilichokuwa na dhamana mbele ya watu. Wacha kuaibisha mama.
Na hiyo matako yake ni
Si hatutaki kuona matako yako. Wacha nikuambie.
parara kama chuma ya doshi.
Onyesha mme wako ambao umependana naye huko. Kama mmefungana milango watu wawili. Lakini hapana wakikwambia ukweli unaanza kutetesha watu maisha. Ati oh, Nuru Okanga anashikwa, oh ameshikwa jana tunasikia anashikwa akienda hapo. Ukweli usemwe. Na tutaogopa kuambia. We ni mama mkubwa, uko na watoto. Jiheshimu. Hata mimi najiheshimu. Na siwezi tembea uchi jinsi nimekuona. Kwa hivyo tunasema kuanzia leo, wacha kutetesha watu wanapokuambia ukweli. Hata kama unasaidia watu, saidia watu kiheshima na mavazi yako iwe ya heshima. Sio kutetemeshwa akikwambia ukweli, oh nitashika Nuru Okanga utafanya nini? Hakuna kitu kama hiyo. Hatutaki. Hiyo ni kama kitu yenye na act porno, na hiyo ni vitu yenye nafanyiwa huko, si hapa Kenya. Hatutaki vitu kama hiyo.
Ama aende kwa grupu ya porno.
Bas, enda kwa hiyo group ya porno tukujue huko huko ndani. Si hapa Kenya, hatutaki. Unatuaibisha, tunaaibika. Hatuwezi kubali na hiyo mambo. Na ninakuambia kama mke mwenzako, tuheshimiane kwa hiyo mambo yenye tumeona. Asanteni.
Ya Kevin, mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Mimi ni wa serikali na siogopi kusema mimi ni wa serikali. Mimi nataka niseme hivi. Mimi kama engineer, mimi ndio nilikataa hii group walijifanya wakaenda State House. Hii group ilikuwa group ya wakora tupu. Na niliambia William Samoei Ruto, hao watu walijipanga kutoa uchi ya serikali nje. Na kuna wale wakora wa bunge na MCAs walikuwa wanapatiana wale watu walikuja kuchukua content ya uongo kupiga serikali. Mimi nilikataa hii mkutano. Siwezi kubali serikali yangu ambayo ni support wakora wanaenda pale State House, wanaweza kutoa uchi State House. Paka mtu hakuwa na group yoyote. Hakuwa na group yoyote. Ameenda State House anasema vitu za uongo mbele ya media. Wacheni niwaambie my friend. Mimi pia nataka niongee hii mambo ya Citizen. Kabla uchukue mtu uanze kumuoji weke kwa news. Tafute ukweli. Muache mambo ya ukora Citizen. Hatutakubali. Nyinyi watu wa Citizen mnatafuta mkora ambaye alienda State House kukula tu mchele. Kazi yake ni kuharibu jina la serikali. Ndio threat. Pia nataka niambie serikali, mkifanya vitu zenyu project ya serikali, mtafute wale ambao watakuja kuwasaidia. Utapata wale wanasupport serikali Hata mmoja, mimi kama Engineer Kevin hatukukuwa. Sikuwa aware. Ati watu wanatembea tu chini chini ya maji hapo usiku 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 tu. Ndio waende State House. Mimi nataka niambie serikali wangu, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kusupport government. Lakini wakati mtafanya vibaya mtasema. So si upuzi bwana. Nataka niambie wale vijana wanatumika kisiasa ku blackmail serikali. Kitu ambacho serikali inafanya inasaidia wananchi. Sijakataa mimi sikuenda, lakini kuna wale wachache wale benefit kupata pikipiki. Hatuwezi pata yote. Hatuwezi pata yote. Kama ulikuwa na group, mimi sikuwa na group. Yangu ilikuwa proof. Lakini kuna wale walienda, mimi najua mtu mmoja mbili alipata pikipiki. Alafu kuna wakora wengine wanakuja hapa Jacaranda wanapiga kelele ati oh hakupata pikipiki baada alipewa kifungu nini? Kifungu gani ulipewa? Hata baiskeli hujui kuendesha.
Wewe uko na pikipiki wewe?
Unapewa pikipiki unaenda nayo wapi? Kama baiskeli hujui kuendesha, pikipiki unaendesha kwenda wapi? Kifungu unapewa ya nini?
Hajui kuendesha wheelbarrow.
Hata wheelbarrow hujui kuendesha. Unakuja kupiga sisi kelele hapa unapewa pikipiki na kifungu. Mimi nataka niambie wewe kama wa Kisumu, wacha kutafuta content ya upuzi. Tafuta content ambayo itakuja kusaidia kimaisha. Wewe mtu ambaye umeenda shule, ulienda NYS ukafundishwa na serikali. Vitu zako za bure, ulisoma vitu za bure, serikali ya bure, primary ya bure, secondary ya bure, ukapelekwa NYS ya bure.
Ashikwe aenda lipa deni.
Wacha kuzoea vitu za bure. Wewe fanya kazi yako, wewe nunue pikipiki yako. Kwani mimi pikipiki ninatoka kama ati State House ati tafute pikipiki?
Kona kiboko gi.
Eh? Mimi engineer full kama mimi. Ati niende State House ati nipewe pikipiki. Hiyo ni upuzi bwana. Pikipiki wacha tuwachie wale wa class 7, class 8, wala wale kwenda shule. Wafanye hizo kazi. Wacha niongee mambo mengine hapa ya uchungu sana. Hii mtu mjinga ambaye anakuja next week anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe kuja tu Kenya. Kuja vile unakuja hivyo. Lakini tunakungoja airport. Kwanza ndege yako haitashuka hapa Nairobi.
Atakuja na gari.
Tutakupeleka Uganda nini? Tutakupeleka Mombasa ama Kisumu. Because tunakungoja, tutakuweka ndani. Hiyo siku unaingia tu pap Thursday, Friday uko kotini. Ndio tuambie ile vita ambayo ulikuwa unasema ati serikali William Samoei Ruto president wa Kenya alikuwa anaongea na mkubwa wa Al-Shabaab. Uliona wapi? Zile vitu ambavyo ulikuwa unasema William Ruto alikuwa anaiba pesa, ulikuwa wapi? Unanielewa? So ukikuja tutakushika. Mimi nataka niambie Mkenya wote. Kuna wale wameongea hapa, ndugu zangu au wabunge au marafiki zangu, hii kafupi alikuwa hivi. Nataka niseme hivi. Wewe enda tu ulaki Gachagua yako, lakini mimi kama engineer, wewe rafiki yangu, sitaki nichange matanga. Wewe tembea polepole, wewe chukua pikipiki yako ufanye biashara yako. Usijaribu kugonga hiyo mguu yako hivi hiyo kafupi, utagongwa huko na risasi, utakuja kushangaa. Gachagua akiingia Kenya ni mabusu. Huyo ni gaidi. Mchawi. Thug, ukabila.
Insider.
Akiingia Kenya insider, akiingia Kenya tu pap.
Ndani.
Singe mabusi. Hiyo siku tunataka kuona tu umbwa na mwende wazimu peke yako barabara. Hatutaki kuona binadamu ambaye anatembea.
Mwenda wazimu si binadamu.
Huyo tumewachia kwa sababu ni mwende wazimu, hatujui anafikiria nini. So huyo tukishika akikuja Friday ni kotini. Na tucheze my friend. Mimi niko na information hii kama engineer. Mimi mtu wa serikali ndani. Na mimi nataka niambie Mkenya ambaye ako very innocent. Hata kama una support Rigathi Gachagua, wacha hiyo mjinga yenu tuchike, tupeleke kotini, ajibu ile vitu ambayo alikuwa anasema US, tujue kama ni kweli. Kama ako sawa, tunasema ni sawa. Lakini akikuja Kenya tu pap, Kodiaga ama Kamiti. Hii mtu hii sura mbaya hii anakuja kutusi president. Unatusi president kama nani bwana?
Apelekwe Kondele.
Kama nani? Mimi kama niliambia Rigathi Gachagua, kama unataka kusema president, wewe kuja tusimame MCA kwanza. Hivi, isimame hapa tu campaign. Tupige kura, kura hata kula mimi sita kuiba. Sita kuiba. Mimi sipangi kura ya mtu. Nikugonge tu asubuhi. Ndio sasa uweze compete na Ruto. Because Ruto ni mtu ambaye alizaliwa kwa kanisa, ni mtu ambaye anapenda Mungu, ni mtu ambaye alitoa pombe kwa State House akajenga kanisa. Wakati yenyu ndugu yangu Uhuru Kenyatta wakati alikuwa serikali hapo kwa alijenga bar ya mabati. Tumetoa hiyo bar ya mabati tukaingiza kanisa ya Mungu.
Alafu unakuja kutusi mheshimiwa ati rais huko US. Na mimi nataka niambie Wakenya, my friend. Mimi nimeongea na Waluya wengi. Na Waluya sijui nyinyi mmerogwa na nini. Waluya masemeji wangu bwana. Nyinyi masemeji na tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana na Waluya. Mimi nataka niwaambie serikali 2027 32. Sisi kama Wajaluo tumesema hapa kila siku hamusikiangi. Muache ile vita ya pesa nane. Muache vita ya siasa kidogo kidogo. Natembeya ni mtu ambaye ni mwanasiasa nampenda zaidi, lakini Natembeya kisiasa yake baada ameingia juzi. Wacha Natembeya amalize term yake ya second term ya governor.
Hata Wajaluo wengi.
Wale watu wamesimama na Western, hata kama una madharau, my friend, anza kuzoea mapema. Hii mtu mnaona hii ati Musalia Mudavadi. Anza kwanza, my friend, mimi najua.
Hapana.
Anza kuzoea mapema. Huyo ndio rais, Excellency Rais 2032.
Sio Raila.
Na Waluya mpendane. Mwache siasa ya ukabila ati huyu ni Bukusu, sijui mara huyu ni Munyore, sijui mara huyu sijui Maragoli. Msimame kidete, sisi Wajaluo tutapatia kura. Lakini kama mwezi jipangeni huko kwenyu, nitakuja kuwapanga.
Si nimeona kwa population hii ni number 2.
Nitakuja kuwapanga.
Number 2. Number 1.
Nitakuja kuwapanga nyinyi Waluya because naona nyinyi mambo yenu mumerogwa na kujipanga. Nitakuja kuwapanga ndio mkuwe sawa. Ya mwisho. Ya mwisho. Nataka niongee hii mambo, naona watu wameongea wametusi Akothee.
Huyo.
Sijui Akothee. Akothee ametembea na baika. Mara Akothee ametembea na ngodha. Si mara Akothee ametembea na sijui mara skin tight. Wachana na Akothee bwana. Akothee ni mama ambayo wale wanamtusi, hata kuna mtu mmoja ambaye amelipia hata mtoto ya shule karo. Akothee ni mtu ambaye amesaidia mama wale wanazao walikufa, watoto ambao wana school fees. Akothee vile anafanya, yeye ako sawa, ako na pesa ambayo anaweza saidia nao wananchi.
So ako na haki ya kutembea uchi.
Ukiangalia kwake, Akothee ni mtu ambaye amesimama na wananchi. So wacha kutukuja hapa kutusi Akothee. Akothee si mtu wa kutusiwa.
So ako na haki ya kutembea uchi.
Unaona? Kenya mulipitisha mswada ambayo inasema your dress, your choice.
My dress.
Hata mimi kutoka kesho ninaweza tembea uchi na kuna mtu atanifanyia.
Tembea tumuone.
Napata hiyo kitu yako.
Atembee tumuone.
Unaona? So msianze kukuja kutusi wa mama. Nyinyi hiyo kitu ni mlikuja kuwaweka hapa Kenya mkipitia bunge.
Nilimwambia nasi.
So mimi naomba nyinyi wa Kenya muache Akothee pole pole. Wana media ambao wanatusi Akothee, wanaweka Akothee kwa social media. Unataka kuita Akothee. Wacha Akothee relax. Akothee wewe tembea uchi vile unataka.
Huyu hana majani.
Because mimi kama engineer, mimi nimezoea hizo vitu zote, nimeona nono, ndogo, kakonde zote.
Pulo pulo.
So mimi siogopi.
Nitaonyesha watoto wako hivi.
Akothee ni mama ambayo ni shupavu. Akothee ni mtu ambaye tumezoea. Akothee amesaidia watu. Mwacheni Akothee afanye vitu zake.
Nitaonyesha watoto wako hivi.
Wale wanapiga Akothee, wewe leta vitu ambayo hata mama moja ambaye ni bwana yake alikufa au hata mmesoma na yeye hata kulipia karo ya 1000 shilling. So mimi nataka niambie wananchi, tuache Akothee pole pole, tusome na Akothee. Thank you very much.
Lakini ujue